Nimpongeze kwa hotuba nzuri ambayo mpaka leo dunia na Tanzania inajadili. Lakini la tatu ambalo ndio itakuwa ndo theme yetu, yani ndo agenda yetu kuu leo. Mnajua na mna kumbukumbu, mimi nilikuwa meya wa jiji la Arusha tangu mwaka 2015 mpaka 2019 Novemba, na nilijiuzulu nikaingia CCM. Na kumbukumbu inanionyesha kwamba bajeti ya 2015-16 niliasisi katika jiji la Arusha. Bajeti ya 2016-17 niliasisi. Bajeti ya 2017-18 niliasisi kama meya. Bajeti ya 19-20 ambayo inaisha Juni 30 mwaka huu nimeiasisi. Kwa hiyo mpaka sasa utekelezaji wa shughuli za miradi yote inayoendelea jiji ilikuwa kwenye mikononi mwangu mpaka Juni 30, kwa sababu vikao vyote vya maamuzi ya kupitisha miradi yote kwa miaka mitano vilikuwa chini ya vikao vyangu. Na nilimwachia naibu wangu Paul Martin wakati nimejiuzulu, ambaye yuko Chadema, na hivi baada ya muda tu, pengine muda wowote mtasikia tu na yeye habari zake. Hatukutaka kuchanganya hizi press, atawatafuta kwa muda wake. Haya mambo nilimwachia, na tangu Novemba mpaka sasa ninavyoongea leo Juni, kuna mambo yameendelea na ambayo yalikuwa kwenye ile budget ambayo nilipitisha. Sasa kikubwa ambacho nimewaitia sasa, ambayo ndio agenda kuu, ni kwamba nimemwandikia Mheshimiwa Rais barua ya shukrani kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha. Ninamshukuru kwa sababu gani? Na pengine ninafanya hivi kwa sababu mji wa Arusha na mkoa umekuwa na mabadiliko. Kuna mkoa mpya, kuna mkuu wa wilaya mpya na mkurugenzi mpya. Pengine hakuna mtu atapata fursa ya kueleza haya. Ninamshukuru Rais kwa sababu ya kauli yake. Wakati Rais anahutubia bunge mwaka 2011 alisema maendeleo hayana chama, hayana itikadi. Na mnakumbuka jiji la Arusha ilikuwa na mbunge wa Chadema, meya wa Chadema, naibu meya wa Chadema na madiwani wa Chadema. Na madiwani wa CCM alikuwa mmoja wakati wakati. Rais alisema hatabagua maendeleo kwa sababu ya kiitikadi. Leo kwa namna ambavyo tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na rais ameleta fedha kwa mujibu wa ilani hii katika jiji letu la Arusha. Nimeandika barua rasmi kumshukuru kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha, kumshukuru kwa fedha na miradi aliyoleta Arusha. Na nasema hivi kwa sababu ninatamani hata halmashauri zote, hata hasa zile zinazoongozwa na wapinzani, waandike barua ya shukrani, kwa sababu hakuna halmashauri, hakuna wilaya, hakuna mkoa ulioachwa katika utekelezaji wa ilani. Na hii barua sitawapa kwa sababu ni barua yangu namkabidhi rais, na kitabu ambacho namkabidhi ina ukurasa 78 ya utekelezaji wa miradi katika jiji la Arusha. Hii baada ya press hii nitaituma na ndege, itaenda Ikulu, rais asome barua yangu ya shukrani kwa miradi kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha, kwa kazi ambayo serikali ya awamu ya 5 chini ya Jemedari John Pombe Magufuli ameifanya jiji la Arusha bila kubagua, isipokuwa tuna deni mwaka huu. Najua 2015 hakupata kura za kutosha kwa sababu ya wimbi iliyokuwepo, lakini mwaka huu, na kwa vile mimi meya wake ambaye nimestaafu na nimeingia CCM niko naye, uchaguzi huu jiji la Arusha tunataka kuweka rekodi kama ambavyo jina letu ni A kwenye kura za rais, tunaweka herufi A ya matokeo ya kura za rais, kura za madiwani na kura za mbunge. Kwa hiyo barua ya rais hii hapa nitampelekea mwenyewe, lakini nataka, kwa nini nimemwandikia barua ya shukrani? Kwa nini nimemwandikia barua ya shukrani? Sababu zote nilizoandika kwenye barua hii iko kwenye hiki kitabu cha muhtasari wa taarifa nzima ya utekelezaji wa miradi katika jiji la Arusha. Na bahati nzuri kazi hii niliifanya mwenyewe, nimekuwa meya, na kwa mujibu wa utaratibu meya ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha, ni mjumbe wa kamati zote za kudumu katika halmashauri na ni mwenyekiti wa baraza.
Na ni mwakilishi wa vikao vyote vya kiserikali vya DCC, kwa maana District Consultative Committee, vikao vya RCC ambayo ni Regional Consultative Committee na vikao vingine vya kiserikali. Kwa mimi nimeasisi mambo yote haya, na ndio maana nina wajibu na nawajibika kueleza yale yaliyotokea katika awamu hii na kwa nini nimemwandikia barua, na sababu za kuandika barua za shukrani tazieleza, ziko kwenye hii kitabu. Tanivumilie, itakuwa ndefu kwa sababu naelezea facts na kazi ambazo zimefanyika. Sasa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za serikali kwa muda wa miaka mitano, 2015 na 2020 Juni. Jambo la kwanza wakati tunaingia madarakani, kazi ya kwanza kama meya ambayo tuliifanya ni usimamizi wa rasilimali fedha na uendeshaji wa shughuli za halmashauri. Halmashauri ilifanya kazi nzuri ya usimamizi wa fedha na ufungaji wa hesabu yake, na matokeo yake kwa miaka mitano 2015-16 tulipata hati safi. 2016-17 jiji letu la Arusha chini ya uongozi wangu ilipata hati safi. 2017-18 hati safi. 2018-19 ambayo ndio hesabu iliyofungwa juzi tulipata hati safi. Ukaguzi wa 2019 na 2020 unaendelea, na matarajio yangu, kwa sababu ni kazi nimeasisi, tutaendelea kupata hati safi. Eneo lingine ambalo tulilisimamia na ambayo ndio imeleta matokeo chanya, kazi ya kwanza kama meya na kama halmashauri, kama jiji ambayo inaunganisha madiwani, inaunganisha na wataalamu, ni kuhakikisha makusanyo ya jiji yanapanda. Sasa tangu wakati ninaingia 2015 halmashauri ya jiji la Arusha ilikuwa inakusanya wastani wa milioni 700 mpaka 800. Nilipoingia kwenye uongozi tukasema haiwezekani, kuna vyanzo lazima vinavuja. Kwa hiyo tukaweka mkakati 2015-16, ile budget inaisha Juni 16, tulisema tukusanye bilioni 14.5. Mafanikio tukakusanya bilioni 13.6 ambayo ni sawa na asilimia 94. 2016-17 tukasema kwa sababu kuna vyanzo vile vya property tax ziliondolewa kwenye mapato ya jiji, lazima tu drop. Tukasema pamoja na kwamba kuna bilioni 6 zimeondolewa kwenye mapato ambayo ni property tax zimeenda TRA na hotel na mambo ya ardhi yameondolewa. Tukasema tujiwekee budget ya bilioni 13.9. Tukavuka lengo tukakusanya bilioni 14.7 sawa na asilimia 106. Mwaka 2017 2018 tukasema tubaki hapo hapo kwa sababu vyanzo ni vile vile. Tukakusanya asilimia 103 sawa na bilioni 13.5. 2018 tukasema tuongeze, tukusanye bilioni 15. Haya ni mapato ya ndani, masoko, vyoo, maduka. Tukasema bilioni 16.6. Tukakusanya bilioni 16.4 sawa na asilimia 105. Sasa Mei 2019 mpaka 2020 Juni tukasema tupandishe twende bilioni 17. Na nataka niwaarifu kwamba tumekusanya bilioni 17.6 kwa sawa na asilimia 85, ambayo hii mpaka ifike Juni 30 tutafikisha asilimia 100 na kitu. Kwa hiyo kazi ya kwanza kama meya ilikuwa ni kuhakikisha vyanzo vya mapato vinaimarishwa, na bila vyanzo vya mapato huwezi kuendesha halmashauri. Kwa hiyo kwenye hilo nalo ni mafanikio makubwa, na haya mafanikio yametokana na maelekezo ya serikali. Jemedari Rais Magufuli alivyosema tubane matumizi, tumebana matumizi na mapato haya tumekusanya. Na niwaambie, unapokusanya bilioni, tuseme unakusanya bilioni 17, kanuni zetu za fedha zinataka asilimia 61, asilimia 60 ya fedha za ndani ziende kwenye miradi ya maendeleo na asilimia 40 inaenda kwenye miradi, kwenye matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenye hilo, lakini ili uweze kufanikisha utekelezaji wa jiji la Arusha lazima uangalie swala la hali ya utumishi, kwa sababu kazi zote tulikuwa tunafanya sisi, kama mimi kama meya, siendi kwenye field, siendi kwenye utekelezaji. Tukasema tuimarishe miundombinu ya watumishi katika utawala na hali ya utumishi katika jiji kwa miaka 5.
Kiutawala, halmashauri ya Arusha ina tarafa 3, ina kata 25, ina mitaa 154. Pia halmashauri ya jiji la Arusha inaundwa na idara 13. Kwa hiyo mimi kama meya nilikuwa naendesha wakuu wa idara 13 na vitengo vidogo 5. Sasa kwa hali ya utumishi, halmashauri ya jiji la Arusha ina jumla ya wafanyakazi 3415. Katika idara na vitengo vyake vyote tulikuwa na watumishi 4415. Kwa hiyo unaona kwamba jiji la Arusha ina wafanyakazi wengi sana. Sasa katika hali ya rais alitangaza uondoaji wa watumishi hewa, halmashauri ya jiji la Arusha iliweza kusimamia rasilimali watu kwa kufanikiwa kuwaondoa watumishi hewa wenye vyeti feki na zenye utata ambao wanafikia 112 na watumishi wasiokuwa na sifa kimiundo. Yaani mtu anakuwa mkuu wa idara au mkuu wa kitengo, lakini ukiangalia CV zake haiendani na nafasi aliyopewa, wamepachikana tu. Kwa hiyo na sisi kama jiji tulihakikisha kuwaelekeza kushughulikia maelekezo ya rais kwamba mtu ana kimiundo kwa kuwa idara 15 wasio na sifa walirekebishwa. Kwa hiyo matokeo ya kuwaondoa watu kimuundo na kuwaondoa watumishi hewa 112, jiji la Arusha tuliokolea serikali ya Magufuli bilioni, yani hasara ambayo ingeipata bilioni 4 milioni 671 na 12,000. Kwa hiyo bilioni 4.6 tumeokoa kwa sisi kuhakikisha kuendana na kauli ya rais kuondoa watumishi hewa na watu wasio na sifa. Tumeokoa bilioni 4. Ajira. Na nataka nieleze hili kwa sababu huko bungeni nawasikia wabunge wangu hasa waliokuwa upinzani wanasema serikali ya Magufuli haijaajiri, haijali nani za watumishi wa umma. Nataka nielezee sasa serikali ilivyoajiri. Na vitu vingine sio lazima rais aseme, sisi wasaidizi wake tunatakiwa kuyasemea. Katika sekta ya ajira, jumla ya watumishi 208 waliajiriwa kuanzia 2010 na kwenye mwaka wa fedha 2015-16 hadi 2015-2020 katika sekta ya elimu, elimu sekondari, elimu msingi, afya, watendaji wa mitaa, madereva na utawala. Kwa hiyo jiji la Arusha tu peke yake tulipokea watumishi walioajiriwa wapya 208. Mchanganyo wa idadi ya watumishi kisekta ni kama ifuatavyo. Idara ya afya tuliletea watumishi 29, idara ya elimu msingi na sekondari tuliletea watumishi 44, watendaji wa mitaa na kata waliajiriwa 63, madereva waliajiriwa 8 na idara ya utawala waliajiriwa watumishi 54. Kwa wale wanaosema oh, serikali ya Magufuli haijaajiri tangu imewekea madarakani, sio kweli. Sasa sekta ya kuimarisha madaraja, mishahara, kazi iliyofanyika katika awamu hii ya serikali ya John Pombe Magufuli, watumishi waliopandishwa vyeo katika jiji la Arusha peke yake kipindi cha 2015 hadi 2020, watumishi waliopandishwa madaraja ni watumishi 2232. Hii ni kwa ajili ya kuongeza morali. Kwa hiyo unaposema rais hapandishi vyeo, ukipandishwa vyeo maana yake na maslahi yanaongezeka. Kwenye hili mimi nasema na confess. Kuconfess kwa Kiswahili ni yani nawaaminisha kwamba hili limefanyika kwa watumishi 2232 walioko kwenye jiji la Arusha, kati ya 4000 na kitu. Hao 2000 walipandishwa madaraja. Watumishi waliopata fursa za kwenda masomoni katika kipindi hiki kwenye jiji la Arusha. Maana kuna maneno kwamba oh, Magufuli hata masomo hajali. Hii hapa sasa. Watumishi waliopata fursa kwenda masomo nje ya nchi au kwenye vyuo mbalimbali ni watumishi 112 katika kada mbalimbali. Kwa hiyo rais alitaka kuambia kwamba watu wake waweze kuongezewa morali na kupata elimu zaidi. Ulipaji wa madeni ya watumishi, kwa sababu ndio nimesikia oh, rais hata alipi. Sisi Arusha tunayo, na nataka nimwambie rais, ndio maana nimemwandikia barua kwa niaba ya watumishi na kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha kwamba katika kipindi cha 2019 mpaka 20 ambao tunafunga sasa, serikali iliweza kulipa madeni ya watumishi jumla ya milioni 332,469,000. Milioni 332,400.